Imekuwa ikileta changamoto sana kwetu, hasa kwa maeneo ya Bahi na hapa kwetu Zuzu, kwamba kulingana na umbali wa kutoka hapa kwenda Swaswa, maji yalikuwa yana overflow kwenye zile septic tank zetu, kwa yanaenda kwenye mazingira ya watu. Kwa ile ikawa inasababisha labda tukapata penalty kwa sababu ya hiyo, lakini sasa kwa sababu ili kutatua hiyo changamoto, kwa sababu Dodoma wenyewe hawana eneo la kumwaga huku, kwa hiyo tukaopt tuweze kushirikiana na wenzetu kwa ajili ya kupata msaada. Basi tukashirikiana nao, tukaandika barua ya maombi, wakatuomba baadhi ya document tusubmit, tukasubmit, basi wakatupatia hili eneo. Yeah.
Okay.
Ndio.
Kwa kupitia ile eneo mmechimba ndio mmefanya hii sehemu ya kumwagia maji taka.
Ndio.
Wewe kama mtu wa mazingira unavyodhani hii kitu inakidhi?
Kwa sababu kwa sisi tulipoomba ilikuwa ni sehemu ambayo ni temporary. Mimi nafahamu kwamba zile sehemu zinakuwa kama ilivyojengwa ya Swaswa. Yeah. Kwa hiyo sisi tuliomba ikiwa kama ni sehemu temporary, sio permanent. Kwa baada ya pale tutakuwa na rehabilitation plan, tutaweza ku close hii sehemu, basi tuta hand over kwa TRC.
Wewe si mtaalamu wa mazingira, lakini hata kama ni temporary, unadhani hili bwawa kama lilivyo hivi ndio linakidhi swala la kutupa maji taka?
Ndio.
Maana mimi ni economist, sio mtu wa mazingira.
Ndio.
Wewe mtu wa mazingira, unadhani haya mabwawa kuweka hivi yanaendana? Ni mtaalamu. Mwenzangu ni nani? Ni fani gani? Social. Na wewe mtu wa social, nadhani hii kitu iko sawa sawa? Maana bahati nzuri mko wote wote mmekamilika. Uko mtu wa mazingira na uko mtu wa social. Hivi mabwawa ya kutupa maji taka ndio yanafanana na hivi? Alafu angalieni topography ya hapa. Hapa ninapozungumza huko mlimani kuliko ni kule chini. Kweli si kweli?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ina maana kama kuna chochote hapa na haya maji kama nimeangalia, ndio maana kutoka kwa nimeangalia mashimo yote, shimo hili, shimo hili na shimo hili. Maana mashimo yote matatu na nini? Yana maji taka. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba kiwango cha maji taka kinachokuja hapa ni kikubwa. Kwa hiyo maana yake kwamba kuna uwezekano mkubwa huu uchafu wote ukaporomoka kaenda kule chini, alafu watu wakanywa. Na unaangalia maeneo haya yote, hata wakazi wengine wa kawaida maana yake wanatumia maji mengine kutoka vyanzo vingine tofauti tofauti. Na nature ya Dodoma, maji mengi yanatumia watu wanatumia underground water. Sasa mimi nawauliza nyinyi wataalamu, hivi mlivyotengeneza hapa mnaona kwamba hili jambo linakidhi mazingira?
Kwa kweli kwa hapo tulikosea, lakini ni kulingana na changamoto ambayo tulikuwa tunaifuata. Kwa hiyo
Kwa nini hamkufika katika ofisi ya mazingira mkijua wazi kwamba ofisi yangu ndio ina swala la kutoa swala zima ya cheti cha mazingira? Kwa nini hamkufika ofisini kwangu?
si baada ya kuwasiliana na watu wa jiji tuliona ni sehemu sahihi, na baada ya wao kutusaidia tukaona basi hakuna.
Si mnakumbuka niliwapa cheti cha nani? Ofisi yangu iliwapa cheti cha nani? Cha athari za kimazingira.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Katika cheti chenu cha athari mazingira ile inasema ile management environmental management and social plan inasemaje katika mradi wenu?
Ndio. Kwamba kwa kila camp tutakuwa na zile treatment plants na pia tutapeleka maji, tutakuwa tuna discharge kule Swaswa.
Treatment plant zipo?
Tumeanza kwa kufunga Kilosa. Yeah, kwa hiyo nafikiri tayari.
Nadhani mlikuwa mmeambiwa treatment nani pale katika design yenu treatment plant zilikuwa ngapi?
Sikwambi
Zilikuwa mbili
kwenye main camps.
kwenye main camps.
Yeah, lakini kwenye hizi mobile camps hatukuwa na
Sio mna treatment plant karibuni 8?
ni camps, idadi ya camps hizo septic.
Ile camps.
Yeah.
Except kwa nani? Sasa hiyo yote hata ile plan yenu manake hata hiyo nani ile kile cheti chenu hamfuati masharti ya cheti. Kwa manake tumewapa cheti lakini hamfuatilii kuzingatia masharti ya cheti tuliowapa chama. Alafu mnakuja kutengeneza madude kama haya hapa. Hivi ninavyofikiri watu wangu waliowapiga faini wamewaonea? Kwa hiyo watu wangu waliopiga faini hawakuwaonea kwa sababu mlichokifanya hapa sio sawa sawa. Ningeridhika sana kama ningekuta mashimo haya, japo hamkupata cheti cha mazingira, lakini mashimo haya yangenionyesha kwamba uchafu huu unaingia katika pondi namba 1, unaenda katika pondi namba 2, unaenda katika pondi namba 3, ile sequence ya nini ya treatment. Hapo ningeridhika. Lakini mmetengeneza mashimo, kila shimo mnalidampu kivyake, wala hakuna membrane, japo mngeweka membrane ya kuzuia seepage hakuna. Hivi mnategemea nini haya maji yasiyo yanaenda kwa raia ya watu?
Hiyo kufanya yawe kwenye sequence, tulihofia kwamba kwa sababu ya nature ya sehemu tukifanya discharge tunaweza tukasababisha pollution zaidi. Kwa hiyo tukawa tunatenga.
Ina maana unataka kuniambia kwamba ile system ya kutengeneza maana inasababisha pollution?
Hapana, yani kwa the way alivyokuwa na sisi generation yetu, labda retention time na size ya haya mashimo labda isingeweza ku accommodate, ndio maana tukafanya.
Kifupi nimekuja kujiridhisha tu, lakini nyinyi mnasababisha uchafuzi wa mazingira wa hali ya juu.
Sawa.
Naomba niwaambie. Mnachafuza kwa sababu haya mashimo haya technically kama ni raia tu ameondoka amechimba, alafu nani, maana hichi ni kinyesi. Kweli si kweli? Yaani hichi ni kinyesi. Tusizungumze yani usikate shortcut, hichi nini? Ni kinyesi. Ambao kinyesi kimedampiwa. Ashumu kwamba siku haya mabwawa yenu nani, siku mvua inanyesha, haya nani anaweza akatoka akashuka huko chini. Acha ile system ya kupita chini tu peke yake. Sipe jata ni. Lakini haya mvua ikinyesha kama kwa nyingi, kwa mfano itokee mvua kubwa, si anaporomoka kama takataka rudi kwa watu huko. Alafu sasa nyinyi maafisa mazingira, mtu wa social, ni kitu gani kilichowafanya, interest gani kilichowafanya muangalie kwamba hata bila kufuata kucompromise na taaluma zenu? Maanake hapo nyinyi mmecompromise na taaluma zenu. Nilisoma ile barua iliyotoka jiji pale. Imewaambia kwanza, jambo la kwanza muwasiliane na watu wa nini? Wa DUWASA, miongoni mwa masharti. Sharti namba 6 nakumbuka. Katika nani ile barua ya maelekezo kwamba muwasiliane kwa technical know how. Wala hamkwenda DUWASA, mmeamua wenyewe kujichimbia mishimo wenyewe, mnaweka kinyesi hapa, na hichi sio kinyesi, lugha sahihi ni mavi. Mmeweka hapa wala kufanya. Alafu clause number 3 inasema kwamba shughuli zenu zozote lazima zifuate masharti na maelekezo ya serikali ya kimazingira. Miongoni mwa masharti manake lazima mngeonana kwa NEMC waamue utaratibu gani, hata temporary. Mimi muda wote na saini vyeti pale. Kwa hiyo manake vyote nini hamkufanya. Kwa hiyo jambo la kwanza, nini mpango wenu kuhusu hapa?
Hapa tumesha stop, hatutumii sasa hivi tunaenda Swaswa. Kwa hiyo tulionana na watu wa DUWASA wakatushauri kwamba tuandike barua ili waweze kututengenezea sehemu temporary kwa ajili ya kudischarge. So wakati tuko kwenye hiyo process ya kuandika barua ndo hiki kitu kikatokea. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri tutaandaa hiyo barua then watutengenezee sehemu, kwa sababu kutoka kule Makutupora mpaka kuja Swaswa ni almost kilomita 71. Kwa gari zetu inaweza ikaenda trip moja tu kwa siku, kwa hiyo itasababisha overflow kule. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho tutakifanya kwa haraka kwa ajili ya
Plani yenu haya mabwawa mnayafanyaje baada ya kuwa hivi? Mnafanyaje baada ya stop?
tutayafikia.
Nitafikia by when nitafikia? Kwa sababu mtu wa mazingira nataka nijiridhishe haya mabwawa lini nitakuja tena hapa niangalie mabwawa haya yatakuwa yamefukiwa.
Okay. Naomba wiki moja tutayafikia. Ndani ya wiki moja tutakuwa tushayafikia.
Nawapa wiki mbili. Wewe wiki moja useme nawapa wiki mbili.
Okay.
Inshallah Mungu akija baada ya wiki mbili nakuja hapa.
Sawa.
Lakini jambo lingine, kama mnani, kwa sababu hapa namwambia hapa, unaona hapa ni juu hapa. Haya mabwawa kwanza yako juu, maana yake yanaweza kushusha takataka kwa uwango chini. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili commitment wao ulisema wiki moja mtakuwa mmeyafukia, lakini mimi nawapa wiki mbili. Extension ya wiki moja zaidi. Nitakuja hapa inshallah Mungu akijalia uhai na uzima. Nitakuja hapa kuja kuangalia baada ya wiki mbili nije kukuta hii hali haiko hivi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.